Kwa jina naitwa Salum Rashid, ni afisa uhamiaji wa wilaya ya Kahama. Leo hii nipo Divine FM hapa katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Sisi kama idara ya uhamiaji, miongoni mwa kazi zetu vile vile ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo niko hapa leo kwa ajili ya kuja kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya uraia.
Masuala ya uraia.
Yeah.
Mwingine anaweza akasikia tu uraia, mimi ni raia wa Tanzania bwana, mimi ni raia wa Tanzania. Hebu tuanze kwanza hapo, nini maana ya uraia?
Sawa. Uraia sina definition ya moja kwa moja, lakini ni ile hadhi ambayo anakuwa nayo mwananchi wa nchi husika kuweza kutambulika kwamba huyu anamilikiwa na nchi fulani na anakuwa na haki fulani katika nchi yake.
Huyo ndio uraia.
Uraia kwa kifupi ndio hivyo. Ndio.
Na pengine labda kuna aina za uraia.
Ndio, kuna aina za uraia mbalimbali, lakini katika nchi yetu ya Tanzania tunayo sheria ya uraia namba 6 mwaka 1995 sura ya 357 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Katika sheria hii ya uraia imeelezea kwa bayana kabisa kwamba Tanzania kuna aina tatu za uraia. Aina tatu hizo za uraia, aina ya kwanza ni uraia wa kuzaliwa, nitakuja kuelezea baadaye kwa kirefu. Aina ya pili ni uraia wa kurithi ama kwa Kiingereza ni citizenship by descent, na aina ya tatu ni uraia wa kuandikishwa, kwa Kiingereza ni citizenship by naturalization. Tatu za uraia katika nchi yetu ya Tanzania na ambazo zimeelezewa katika sheria yetu ya uraia ya Tanzania.
Na pengine kabla hatujaenda kuzitazamia hizo aina za uraia, nilikuwa natamani kuuliza hivi, kwa mfano mtu akizaliwa hapa Tanzania na akapewa kile tunasema cheti cha kuzaliwa, hiyo inaweza ikatosha kusema kwamba huyu ni raia wa Tanzania?
Hapana. Kuzaliwa Tanzania ama kuwa na cheti cha kuzaliwa cha Tanzania sio ushahidi tosha kwamba muhusika mwenye cheti cha kuzaliwa ni raia wa Tanzania. Na ndio maana hata kwenye cheti cha kuzaliwa kimeandikwa kwa chini pale kwamba this certificate is not a proof of citizenship. Cheti hiki sio uthibitisho wa uraia, bali kinathibitisha tu kwamba muhusika amezaliwa katika nchi yetu ya Tanzania ama sehemu fulani. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa nchi nyingine inawezekana cheti cha kuzaliwa kikawa ni uthibitisho wa uraia, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania cheti cha kuzaliwa sio uthibitisho, ni sehemu tu ya uthibitisho, lakini sio uthibitisho kamili kwamba ni muhusika mwenye cheti cha kuzaliwa kwamba ni raia wa Tanzania.
Na nina swali hapo mheshimiwa, kwa nini kipindi cha nyuma, ni kama mwaka mmoja umepita, wazazi walikuwa wanaambiwa ukienda kumwandikisha mtoto wako darasa la awali ni lazima uende na cheti cha kuzaliwa ama cheti kile ambacho napewa hospitali ama kile cha kliniki.
Ndiyo.
Hiyo inasaidia nini ili kuweza kuaminiwa kwamba wewe pengine ni Mtanzania?
Kama nilivyosema awali, ni sehemu tu ya uthibitisho kwamba mhusika huenda akawa ni raia wa Tanzania. Ili uweze kuchunguza kwamba huyu ni raia wa Tanzania wa aina gani, miongoni mwa vielelezo vya kuweza kuthibitisha ni nini? Ni cheti cha kuzaliwa. Lakini katika jamii wengi wanavyofahamu ni kwamba cheti cha kuzaliwa ndio uthibitisho wa uraia, lakini kiuhalisia, kiuhamiaji ni kwamba cheti cha kuzaliwa ni sehemu tu, lakini sio uthibitisho kamili kwamba mwenye cheti hicho ni raia wa Tanzania.
Upi sasa uthibitisho halali na mnaouamini kama idara ya uhamiaji kwamba huyu ni Mtanzania halisi?
Ndio maana kwenye somo letu ili hapa nitakapokuja kuelezea baadaye ndio tutakuja kuelewa, kwa sababu kuna aina nyingi za kuna aina tatu za uraia. Sasa ili kuweza kujua kwamba huyu ni raia, lakini raia huyu ni wa aina fulani, na anakuwa na dokumenti fulani, raia huyu ni wa aina fulani. Kwa hiyo kwenye aina za uraia ndio nikija nikielezea hapo, nadhani hata wananchi wataweza kupata uelewa wa kutosha kuliko kuwa na dhana potofu kwamba kuwa na cheti cha kuzaliwa ni ushahidi tosha kwamba mhusika ni raia wa Tanzania.
Okay, tujikite zaidi katika hizo aina za uraia ili kuweza kujua, ama pengine labda mtu akiishazijua hizo aina za uraia anaweza akapata swali kuhusiana na swala zima la uraia.
Sawa. Sasa katika aina tatu za uraia, aina ya kwanza uraia ambayo ndio aina kuu ya uraia ni uraia wa Tanzania wa kuzaliwa. Uraia wa Tanzania wa kuzaliwa. Katika huu uraia wa Tanzania wa kuzaliwa, kwanza turudi kwenye historia kwa nyuma kidogo, kwa kifupi tu, kwamba huu uraia wa Tanzania je, ulianza lini? Unaona. Uraia wa Tanzania ulianza mara baada ya muungano mwaka 1964, baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo kabla ya hapo, huko nyuma kulikuwa kuna uraia wa Tanganyika na uraia wa Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa hakuna uraia wa Tanzania, lakini kulikuwa kuna uraia wa Tanganyika na uraia wa Zanzibar.
Wa Zanzibar.
Sasa kwenye sheria yetu ya uraia kifungu cha 4 kinaelezea kwamba raia waliokuwa raia wa nini wa Tanganyika na raia wa Zanzibar kabla ya muungano.
Ya muungano.
Kwa hiyo mara tu baada ya muungano walihesabika kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo wale ambao walikuwa ni raia wa Tanganyika na raia wa nini wa Zanzibar wa kuzaliwa walikuwa wakitambulika kipindi cha nyuma.
Wa Zanzibar
Kwa hiyo baada ya muungano tu ile hadhi yao ya uraia wa Tanganyika ama wa Zanzibar ikabadilika, wakawa raia wa kuzaliwa wa Tanzania. Sawa. Sasa ili awe ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa, kuna vigezo gani ambavyo vinahitajika ili kuweza kumhesabu huyu mtu ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa? Kwa hiyo kwenye sheria inaelezea wazi kabisa kwamba ili mtu awe ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa kuna masharti. Na masharti yenyewe ni kwamba hayo yameelezewa kwenye kifungu cha 5, kifungu cha 5 kwenye sheria ya uraia ya Tanzania, kwamba wakati huyo mtu anazaliwa inatakiwa mmoja ama wazazi wake wote wawili wawe ni raia wa Tanzania. Nadhani tumeelewana hapo.
Ndio.
Na ndio maana unapozaliwa Tanzania una haki ya kupewa cheti cha kuzaliwa. Unaona? Kwa hiyo hapo inawezekana wakawa ni raia kutoka nchi nyingine, wakaja Tanzania wakamzaa mtoto hapa Tanzania.
nyingine,
Kwa hiyo mtoto atazaliwa Tanzania na yule mtoto atakuwa na haki ya kupewa cheti cha kuzaliwa cha Tanzania, lakini cheti kile hakimfanyi mtoto yule awe raia wa Tanzania. Ndio maana nikaeleza mwanzoni kwamba kuwa raia wa Tanzania, cheti cha kuzaliwa sio kielelezo tosha Cha uraia.
cha uraia.
Lakini ni sehemu tu ya kuweza kuthibitisha kwamba huyu muhusika ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa.
Ndio.
Tumeelewana nadhani hapo.
Ya.
Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo katika hiki kwenye raia wa Tanzania wa kuzaliwa nilisema kwamba wawe wakati anazaliwa wawe ni wazazi wake wote wawili ama mmoja wa wazazi awe ni raia wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Sasa kwa hiyo mtoto akizaliwa tu, kwa hiyo ana haki ya kuwa yeye ni raia anahesabika kuwa ni raia wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Ikiwa mzazi wake mmoja ama wote wawili ni raia wa Tanzania. Lakini sheria hiyo hiyo inaelezea kuna kifungu cha 7 ambacho kinaelezea cessation of dual nationality. Unaona, mtoto anapokuwa ni mdogo chini ya miaka 18 ambaye amezaliwa na wazazi wa mataifa tofauti tofauti, anakuwa ana uraia tunaita uraia pacha. Uraia pacha. Kwa hiyo anakuwa ni raia wa Tanzania, lakini wakati huo anaweza akawa ni raia hata wa Kenya. Na anaruhusika kuwa na pasipoti ya Tanzania, hata kama ana pasipoti ya Ujerumani, ya Kenya anaruhusika. Lakini sheria yetu hii ya uraia inasema kwamba mtoto huyu akifika umri wa miaka 18 anatakiwa kuchagua uraia upi ataendelea nao. Na ili aweze kuendelea na uraia kama ni wa Tanzania, kuna taratibu za kisheria inabidi azifate ili aweze kuthibitishwa kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo Pasi na kufanya hivyo, kwenye sheria ya Tanzania inasema kwamba mtu huyo anakuwa amekoma kuwa raia wa Tanzania kama asipofuata taratibu hizo. Kuna fomu atajaza za kuonesha kwamba yeye amekana uraia wa upande mwingine ule ambao labda ni uraia wa Kenya na ameamua kwa hiari yake kubaki kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo huo ndio uraia wa Tanzania wa kuzaliwa.
Kwa hiyo lazima aukane uraia wa nchi nyingine
Akifika umri wa miaka 18.
Miaka 18.
Miaka 18. Kwa hiyo akishindwa kufanya hivyo, basi sheria inakuwa inatamka wazi kabisa mtu huyo amekoma kuwa raia wa Tanzania.
Na akiendelea kuishi anahesabikaje sasa mtu wa namna hiyo?
Akiendelea kuishi sasa, mara nyingi unajua watu sheria wanakuwa hawajui, ndio maana unakuta inaweza ikatokea mazingira fulani anaweza akaendelea kuishi wala asipate matatizo, lakini inawezekana labda siku akaja akagombea ubunge, mtu akaleta pingamizi. Akaleta pingamizi kwamba huyu fulani sio raia wa Tanzania, mamake ni Mnyarwanda, mamake ni Mkenya, mamake ni taifa fulani.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pingamizi ikiletwa, ikija kwetu sisi uhamiaji, tukiangalia, tukiona kwamba kuna requirement za kisheria ambazo alipaswa kuzifanya hakuzifanya, basi automatically ile nafasi ataikosa, kwa hiyo atakuwa amesizi kuwa raia wa Tanzania. Lakini vile vile sheria hiyo hiyo imeelezea nadhani kwenye kifungu cha 7 imeelezea vile vile, kwa sababu sio watu wote wanakuwa wanauelewa mzuri wa sheria. Kwa hiyo kuna mwingine labda ametimiza umri wa miaka 18 lakini hakuweza kuelimishwa taratibu za jinsi ya kuweza kukaa na uraia wa Tanzania, wa nchi nyingine na kuthibitisha kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo sheria hiyo imeelezea kwamba Kamishna Jenerali wa Uhamiaji akiridhika kwamba mtu husika alishindwa kukaa na uraia wa nchi nyingine kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ama kutokana na kutokuwa na elimu, anaweza baada ya kupata ridhaa kwa waziri kuweza kumthibitisha mtu huyo ambaye ni zaidi ya miaka 18 kuweza kuthibitisha kuwa raia wa Tanzania.
Iko hivyo msikilizaji, unaweza ukaendelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0767862775 ama 0688105435. Tunaendelea katika masuala mazima ya darasa la kuhusiana na uraia, na ametoka kuelezea aina za uraia na ameelezea aina moja. Lakini kabla hujaenda kwenye aina ya pili, jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari ya ITV, nikaona kuna taarifa ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa mwenyekiti wa Mapinduzi Zanzibar kule, alisema kwamba amewapa raia ambao kuna jina aliwataja kwamba wamepewa uraia rasmi wa Tanzania, lakini katika maelezo yake akasema walikuwa wanatambulika kama watu wa Malawi, lakini kutokana kwamba wameishi sana visiwani Zanzibar pale, ameamua ama akasema kwamba tumewapa uraia wa Tanzania, na akasema kwamba swala la uraia ni la swala la muungano, kwamba lazima tukae Zanzibar na bara ndio tuweze kuwapitisha kuwapa uraia wa Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Kipi hasa kinachotumika kwa ajili ya kuweza kumpa mtu uraia mtu kama huyo? Kwamba je, akikaa sana tu Tanzania na akaomba uraia na uwezo wa kupewa uraia, ama ni taratibu gani ambazo pengine zilitumika kuweza kuwapa uraia watu wale?
Ndio. Sasa ndugu mtangazaji, hiyo ni aina nyingine ya uraia ambayo ni uraia wa kuandikishwa ambao bado sijauelezea.
Oh, kumbe upo.
Ambao kwenye huo uraia anaweza kapewa mtu ambaye ameishi Tanzania kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni uraia wa Tanzania ambaye ni mgeni toka taifa jingine, hakuzaliwa Tanzania, lakini alikuja Tanzania, aidha alikuwa ni mkimbizi au aliishi kwa vibali maalum kwa muda fulani. Kwa hiyo mtu huyo anaweza akapewa uraia ama akaomba kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo nitakuja kuielezea baadaye. Hiyo ndio aina ya ni aina ya tatu ya uraia hiyo.
Naam, karibu tuendelee.
Ndio, sawa. Sasa aina nyingine ya uraia ya pili ni uraia wa Tanzania wa kurithi. Wa kurithi. Kwa hiyo narudi nyuma, huu uraia wa Tanzania wa kurithi ulikuwepo kabla ya uraia ya muungano. Kwa hiyo huko nyuma kuna watu ambao walikuwa ni raia wa Tanganyika wa kurithi na raia wa Zanzibar wa kurithi.
Wa kurithi.
Kwa hiyo baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, Raia wote wa Tanganyika na wa Zanzibar walikuwa ni wa kurithi, wote walihesabika kuwa ni raia wa Tanzania wa kurithi. Sasa ni nani raia wa Tanzania wa kurithi? Kwa hiyo kwenye sheria yetu ya uraia inaelezea kwamba raia wa Tanzania wa kurithi ni yule raia ambaye amezaliwa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amezaliwa nchi nyingine yoyote ambayo ni sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wakati anazaliwa, mmoja ama wazazi wake wote wawili walikuwa ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo japo kama yule mtu hakuzaliwa Tanzania, lakini atakuwa ni raia wa Tanzania wa kurithi. Kwa hiyo swala ambalo niuliza mwanzoni kwamba mbona kwenye shule wanahitaji vyeti vya kuzaliwa? Unaona? Sasa kwa hiyo huyo raia wa kurithi ukimtaka aje na cheti cha kuzaliwa atakuja na cheti cha nchi nyingine alikozaliwa. Kwa hiyo sio lazima kwamba raia wa kuzaliwa lazima awe na cheti cha kuzaliwa cha Tanzania. Anaweza akazaliwa raia wa kurithi huyo. Kwa hiyo amezaliwa nje ya nchi, lakini wazazi wake aidha mmoja ama wote wawili walikuwa ni raia wa Tanzania. Sijui tumeelewana hapo?
Ya, nimeelewa.
Kwa hiyo hiyo inaitwa citizenship by descent. Lakini kwenye uraia huu wa kurithi una masharti.
Ndio.
Inabidi mzazi ama wazazi waliyemzaa huyo raia ambaye atakuwa amerithi wasiwe wao ni raia wa kurithi na wao. Yaani raia wa kurithi hawezi na yeye akizaa mtoto, huyo mtoto anakuwa sio raia wa Tanzania.
Yaani kwa mfano mimi na uraia wa kurithi.
Wa kurithi.
Mtoto wangu hatakuwa raia wa Tanzania.
Yes. Hawezi akarithi kutoka kwa wewe ambaye umerithi. Ndio kwenye sheria hiyo ambavyo ina nini inaelezea hivyo.
Je, pengine labda mtoto wangu mimi ambaye mimi ni raia wa kurithi, naishi Tanzania, nimeoa raia wa Tanzania na tukazaa mtoto, huyo mtoto atakuwa na uraia wa wapi sasa?
Aha. Kama umeoa mke ambaye yeye ni raia wa Tanzania si wa kurithi, basi huyo mtoto atakuwa ni raia wa Tanzania.
Wa Tanzania. Ila kama sisi wazazi wote ni
Wote wawili ni wa kurithi, basi mtoto wenu hawezi akawa ni raia wa Tanzania.
Na hata kama tukimwombea uraia wa kuandikishwa haitokuwepo.
Wa kuandikisha huko anaweza akaja akaombewa. Anaweza akaja akaombewa uraia wa kuandikishwa, lakini kwa muktadha huo ni kwamba ukiwa ni raia wa kurithi, wewe mtoto atakayemzaa hawezi akawa ni raia wa Tanzania.
Raia wa Tanzania.
Kwa hiyo uraia wa kurithi ni ule uraia ambao muhusika hajazaliwa Tanzania, lakini anarithi kutoka kwa wazazi wake. Na hili limekuja kutokana na kuna principle kuu mbili za uraia duniani. Kuna wanasema kuna right of blood, haki ya damu, na right of soil.
Ndio, huo msikilizaji ni uraia wa pili. Kuna uraia wa kwanza tumeambiwa hapo kwamba ni uraia wa kuzaliwa, lakini pia tumesikia uraia wa aina ya pili ni uraia wa kurithi. Endelea kusikiliza uraia wa aina ya tatu. Karibu.
Ndio. Aina ya tatu ya uraia ndio ni uraia wa Tanzania wa kuandikishwa. Wa kuandikishwa kwa maana uraia wa kuomba na kuandikishwa. Katika aina hii ya uraia hapo kuna muhusika anakuwa sio raia wa Tanzania, ni raia wa nchi nyingine yoyote ambaye amekuja Tanzania, ameishi nchini Tanzania, baada ya kuvutiwa pengine na amani ya Tanzania ama na mazingira ya Tanzania, basi mtu huyu anakuwa anaomba uraia wa Tanzania. Sasa katika aina hii ya uraia wa kuandikishwa kuna aina mbili. Kuna uraia wa makundi, haya, na kuna uraia wa kuomba kawaida wa mmoja mmoja. Sasa uraia wa makundi katika nchi yetu ya Tanzania, kama inavyoeleweka kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, kwa hiyo tumekuwa tukipokea tokea enzi kabla ya uhuru, baada ya uhuru tumekuwa tukipokea wakimbizi kutoka nchi mbalimbali ambazo zimetuzunguka.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakimbizi kutoka Burundi, kuna wakimbizi kutoka sehemu mbalimbali ambao walikuja Tanzania wakawa wanakaa kwenye makambi ya wakimbizi. Kwa hiyo wakimbizi hao huwa inafikia wakati baada ya kukaa kwa muda mrefu Huwa serikali inaamua kuwapa uraia wa Tanzania. Ndio kama swali uliloniuliza kwamba kwa Zanzibar kuna wakimbizi kutoka Malawi ambao walipewa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo hao ni hilo ni hilo hiyo ni aina ya uraia wa kuandikishwa, lakini kwenye nini, kwa makundi. Ni watu ambao walikuja muda mrefu lakini wakaishi Tanzania pengine kama wakimbizi, unaona eh? Kwa hiyo baada ya kuishi kwa muda mrefu wakawa tena wengine hawawezi kurudi walikotoka, kwa hiyo huwa wanapewa uraia kwa makundi. Kwa hiyo wapo wengine hata kuna ambao ni Warundi ambao walikuja kwa muda mrefu wakaa kwenye kambi za wakimbizi. Kwa hiyo wamepewa uraia wa Tanzania lakini ni uraia wa kuandikishwa. Kwa hiyo nadhani hapo nimelijibu swali lako.
Ya, kuna maswali mengi hapa, sijui ni yasome kuhusiana na hiyo ya uandikishwaji.
Ila bado sijamalizia kwenye uandikishwaji labda
Okay, basi tuendelee kwanza kabla sijauliza maswali. Karibu.
Sasa kwenye ili raia aweze kuandikishwa ile ya mmoja mmoja sasa kuna vigezo.
Ndio.
Kuna vigezo, na miongoni mwa vigezo huyo mtu akitimiza sifa na masharti huwa kuna ada ambayo analipia ambayo ni $5,000. Ni $5,000 kwa ajili ya kulipia akishakubaliwa uraia. Lakini sifa au masharti yale ili mtu aweze kuandikishwa kuwa raia wa Tanzania, kwanza lazima mtu huyo awasilishe maombi yake kwenye ngazi ya kata. Kwenye ngazi ya kata. Sawa eh? Na mtu huyo kabla hajawasilisha maombi yake kwenye ngazi ya kata, anatakiwa awe ameishi Tanzania kwa mfululizo bila kutoka kwa muda wa miezi 12.
Mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja bila kutoka. Kwa hiyo ndio anaweza akawasilisha maombi yake. Lakini vile vile mtu huyu lazima awe na vibali ambavyo vinaonesha kwamba ameishi nchini Tanzania kwa ujumla wake kwa muda usiopungua miaka 8. Miaka 8. Sawa. Kwa hiyo kuna vibali vinaitwa residence permit ambavyo vinatolewa kwa muda wa miaka miwili miwili. Kwa hiyo lazima awe na uthibitisho kwamba aliishi Tanzania kihalali kwa vibali maalum kwa muda wa miaka isiyopungua 8. Lakini vile vile mtu huyo lazima awe anajua lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa ufasaha. Kiswahili ama Kiingereza kwa ufasaha. Kwa hiyo sio kila mtu ataruhusiwa tu yani. Lakini vile vile awe na tabia nzuri. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo asiwe na tabia chafu. Unaona? Kwa hiyo kuna wengine pengine labda ni kahaba au mwingine labda ana tabia labda ya nini, labda historia yake labda ana record za nini, za uhalifu huko nyuma.
Za uhalifu.
Kwa hiyo lazima awe na tabia nzuri. Sawa. Lakini vile vile lazima ionekane kwamba huyu mtu ukaaji wake Tanzania, je, ana mchango gani katika maendeleo ya uchumi, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo hatuwezi, kwa sababu Tanzania tupo wengi, kwa hiyo hatuwezi tukampa mtu uraia ambaye hana faida. Kwa hiyo lazima tuone kwamba tukimpa mtu huyu uraia labda ni mwekezaji, unaona. Kwa hiyo tukimpa uraia atakuwa na mchango mzuri katika uchumi, sayansi na teknolojia, na vile vile hata katika jamii, maendeleo ya jamii, anachangia katika mambo mbalimbali katika jamii. Sawa eh?
Ndio.
Lakini mtu huyo huyo ambaye anaomba uraia, hayo maombi yakipelekwa kwenye ngazi ya kata, lazima hayo maombi ionekane kwamba kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Kuna barua ya kuomba yeye mwenyewe. Anatakiwa kuandika barua kwamba yeye anaomba uraia, atajielezea. Unaona. Vile vile ataambatanisha kopi ya pasipoti yake pamoja na picha zake kama 4. Halafu na vile vile mtu huyo huyo lazima kuwe kuna taarifa ya polisi kuwa hana kumbukumbu za makosa ya jinai. Kwa hiyo kuna certificate ile atapewa, watamchukulia fingerprint. Unaona, baada ya hapo, baada ya kubaini kwamba huyu mtu hana historia ya makosa ya jinai, basi atapewa certificate kama clearance. Lakini vile vile mtu huyo huyo anatakiwa awe amejitangaza kwenye magazeti mawili ambayo yanasomwa mara kwa mara, gazeti la Kiswahili na la Kiingereza. Kwa hiyo ataweka picha yake pale na kujitangaza, ili kama kuna mtu ana pingamizi ya ndugu huyo asipewe uraia, basi huyo mtu ataweza kutoa pingamizi. Lakini vile vile Wakati anaomba uraia kuna malipo ya dola 1500 ya awali anatakiwa ayawasilishe.
Mbali na dola 5,000 zile.
Yani hiyo inakuwa ni dola 5,000, lakini atatanguliza dola 1500 ambazo hizo atapewa control number, atakuja ofisini kwetu, lakini hizo pesa hazirejeshwi kama iwapo hata atakuja kukataliwa uraia.
Kupewa uraia.
Hizo anazitanguliza, ni requirement, unaona. Lakini vile vile lazima mtu huyo aambatanishe ushahidi uonekane kwamba ameishi kihalali kwa miaka isiyopungua 8. Kwa hiyo kuna vibali vile ataviambatanisha kwenye maombi yake. Kwa hiyo baada ya hapo kwenye ngazi ya kata atajadiliwa. Kuna kamati ile ya kata watamjadili, wakimjadili wakimwona nafaa watayapeleka hayo maombi kwa afisa uhamiaji wa wilaya. Kwa afisa uhamiaji wa wilaya naye atachunguza yale maombi, akiona kwamba hayana dosari atapeleka kwenye kamati ya ulinzi ya wilaya. Kwa hiyo ndio hivyo kwa kifupi.
Na hapo kwenye uraia wa kuandikishwa, serikali inaweza ikagoma kumpa mtu uraia wa kuandikishwa kwa sababu ya dini?
Hapana. Hapana. Mambo ya dini, serikali kwanza, serikali yetu haina dini. Kwa hiyo tunachoangalia ni tabia nzuri. Kuna vigezo vile ambavyo nimeviweka. Masuala ya dini hapo hayapo kabisa.
Hayakuandikwa kabisa hapo.
Hayakuandikwa. Kwa hiyo
Hajahusishwa kwa ujumla.
akiwa ni dini yoyote, anatakiwa awe na tabia nzuri, awe vile vile na mchango kwa taifa, unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.